Kusema ukweli, mimi nikiri hili kabisa, mimi ni mzee wa mitandao, kwa sababu mitandao yote nipo, lakini habari ya mtandao inachanganya sana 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 kwa kipindi hiki. Mtu anaweza akasema kitu cha ukweli wakati ni cha uongo. Mtu anaweza akasema cha uongo wakati ni cha ukweli. Tunabakia kuiita chichi. Sasa kama hii ya mwanangu Gozbert. Gozbert, unatuambia vizuri kabisa kwamba tangu siku ya kwanza unapokea ile zawadi kwenye ile madhabahu, Mungu alikuonyesha sio sahihi. Ukapokea zawadi ukaenda nayo ulikokwenda. Na wengine wanasema ulipokea sio gari tu na pesa milioni 6 ambayo hatujaona inachomwa au inachanwa chanwa. Hiyo labda ulishaichania tumboni, naweza isionekane. Sasa miaka yote hii, kitu ambacho wewe umeshaonyeshwa kwamba sio sahihi, ulikuwa bado unaomba kuhakiki au ulikuwa unamridhisha Jodevi? Yaani ukasema ngoja nikae chini, nikae na mapepo na mashetani, nipotee kwenye gemu, nimridhishe Jodevi ajisikie vizuri alivyonipa hivyo vitu vyake. Au ni kupotea kwako huku ndio sasa unataka kurudi kwa staili hii? Mwisho wa siku bwana, mwisho wa siku wewe ni msanii. Sawa, ni mwinjilisti lakini ni msanii. Na ukumbuke ulivyoingia kwenye game, watu walioji sana sanaa yako, wasema anavaa chidunia, anadansi chidunia, lakini tulio wako tulikupenda, tulikuelewa, tulisikiza ujumbe ulikuwa unatoka mdomoni mwako na kichwani mwako. Sasa je, mwanangu, hii ndio njia ya kurudi? Tunajioji. Haya, rudi sasa. Haya, rudi, tulete huo mziki wako, dansi, piga misamba, njoo, una haja ya kutuvuruga vichwa. Maana watu wanasema gari uliochoma sio rangi hiyo, sijui nini. Rudi, rudi sasa. Si Mungu amekupa kutembea hatua mbele, kankanka. Mbona tulikuwa tunakukubali bwana? Una haja gani ya kutuvuruga? Hey.